Tunaendelea kukuombea. Ila kama unafanya vizuri hivi basi endelee kufanya vizuri. Kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni mapumziko. Kwa hiyo kwa ujumla unaitwa nani?
Lazima wanaacha hivyo.
Eli Mnaraba. Eli Mnaraba.
Mwalimu kama huyu sasa, kama serikali, kama anafanya kazi vizuri, amefundisha sana, mnaona mpaka mvi. Amefundisha sana, si ndivyo? Sasa angalia namna ya kumpandisha cheo. Umesikia mkurugenzi?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Kama umesikia basi mwalimu hapa, kwa sababu mbunifu, mchapakazi, mzalendo, ukimpa hela inafika. Na nadhani vitu vyote tu akipewa vinafika. Si ndivyo? Sio hela tu. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu na mwadilifu, mpandisheni cheo, atoke kwenye hicho cheo sasa cha ukuu wa shule, aende sasa anakuja kuwa mratibu elimu kata. Sasa na yeye anakuwa anawasimamia walimu wenzake kufanya kazi vizuri, tunaamini Chunya itainuka zaidi.
Sawa.
Na akitoka hapo mnaendelea kumpeleka tu kama kule kwenye kata yake tena, akifanya vizuri, watu wakifaulu vizuri zaidi, basi nako unamnyanyua tena ile anavyostaafu sasa. Bado miaka mingapi baba? Staafu. Bado mimi, wewe pandisha haraka, pandisha. Wewe bado miaka 4 kustaafu.
Sawa.
Pandisheni haraka. Lakini kuna utaratibu wake.
Tunaujua utaratibu.
Utaratibu kuna wenyewe wanaujua wenyewe.
Tunafahamu utaratibu.
Mimi nimezungumza tu hapo, kuna utaratibu maalum.
Tunafahamu.